Tunawaletea kipindi cha habari za mawio.
Zifuatazo ni habari za mawio.
Assalamu alaikum na habari za asubuhi msikilizaji, na kukaribisha katika kipindi cha habari za mawio leo Jumapili tarehe 17 Oktoba sawa na mwezi 10 mfungo 6. Miongoni mwa habari tulizonazo
Nimemkuta kijana, nimekuta bodaboda ipo na nimemkuta maiti ipo, mwanamke alikuwa anatoka kazini.
Wewe nitoe 300,000 hiyo hiyo ya msingi, nikatoa 50,000 nikalipeleke halmashauri, sipeleki, wacha wanifungie.
na kichanga cha siku moja cha tupwa jaani. Ni wapi huko yalikotokea hayo, na kusihi uwe nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Na sasa tunakianza kipindi chetu kwa habari isemayo ajali ya pikipiki isababisha mauti ya msichana mwenye umri wa miaka 20 Rehema Makwaya huko Kilindi, Zanzibar. Salma Hamisi ana taarifa zaidi.
Msichana aliyefahamika kwa jina la Rehema Makwaya mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa Nungwi amefariki dunia baada ya kupata ajali wakati alipokuwa amepakiwa kwenye pikipiki huko Kilindi, wilaya ya Kaskazini A. Ajali hiyo imetokea usiku wa saa 9 ya kuamkia jana wakati pikipiki hiyo yenye namba za usajili Z454 JF aliyokuwa amepanda msichana huyo na kuendeshwa na Abdallah Ramadhan Salum wakitokea Kendwa kuelekea Nungwi. Walipofika eneo la Kilindi, pikipiki hiyo iliacha njia na kupinduka na msichana huyo kuaga dunia papo hapo. Ali Omar Musa ni sheha wa shehia ya Kilindi ambaye pia ni shuhuda wa tukio hilo, anaeleza.
Kuwa nipo pale hospitali ya Kendwa, nimesikia kitu kigonga, nimetoka nje kwenda kuangalia ile ajali. Tumetafuta ile eneo lote, hatujaona kitu chochote, sababu ilikwenda kugonga sehemu ikaingia katika msitu. Katika kutafuta yetu kuangalia, nimemkuta kijana, nimekuta bodaboda ipo na nimemkuta maiti ipo, mwanamke alikuwa anatoka kazini. Kwa vijana wetu wanaokuendesha bodaboda wasihadaliwe na njia kwamba imekuwa zaidi, wachunge maisha yao.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, kamishna msaidizi wa polisi Martin Otieno amethibitisha tukio hilo na kusema kuwa chanzo ni mwendokasi wa dereva wa pikipiki hiyo.
Wao wanachukua tahadhari, wasio wana overtake katika maeneo ambayo ni hatarishi, maeneo ambayo yanakuwa si rafiki. Basi kwa kufanya hivyo wataepusha ajali ambazo zinakuwa zinajitokeza bila sababu za msingi.
Kutoka Kilindi, wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, Salma Hamis wa habari za Mawio.
Kuna usemi wa Kiswahili usemao uchungu wa mwana aujuaye mzazi, lakini usemi huu umekwenda kinyume na mama asiyejulikana, mama aliyekosa utu, mama aliyekosa imani na huruma, na kumtupa kichanga cha siku moja kisichokuwa na hatia. Tujiunge na Takdir Ali kwa taarifa zaidi.
Mtoto wa siku moja ameokotwa akiwa ameshafariki dunia huko Misufini, wilaya ya Mjini. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesema limetokea jana asubuhi kama hapa wanavyoeleza.
Alikuwa yuko wazi, tukaomba afinikwe kwanza, lakini mo katika lile fuko hajatolewa. Tukamchunguza, nikasema hebu tujiridhishe kama kweli ni mtoto. Kwa bahati kutizamwa, ikawa mtoto. Kwa wataalamu waliotizama, mtoto anatoka chuoni, kaenda akamwita mama yake, ndo akamwambia kuna kitu kimetupwa. Ikabidi mama mtu hakudharau yale maneno ya mtoto, akatoka ndo akaona hiyo hali, ndipo alikuja kuleta na damu nyingi sana tumeikuta ipo hapa karibu na ile alipotupwa mtoto.
Kwa upande wake, mratibu wa wanawake na watoto katika shehia ya Mchangani, Halima Ali Muhamedi, amesema tukio hilo limewasikitisha kwa kiasi kikubwa.
Kwa kweli kitendo hiki kimetuhuzunisha sana. Tunashangaa mwanamke mwenzetu kwa nini akafanya hivi. Kama ilikuwa bahati mbaya, basi ingekifunga funga na nguo akakichukua akaondoka nacho. Na polisi katika hisia zetu, uwezekano ni mwali, labda wazee wake hawajui, kaona akifanya hivi itakuwa ndio suluhisho kwamba yeye atajulikana kama kazaa, lakini ni makosa, si vizuri alivyofanya, wala si ungwana wala si Uislamu, makosa makubwa sana.
Abdallah Saleh Omar ni mkurugenzi wa idara ya wazee na ustawi wa jamii Zanzibar, amefika katika eneo hilo na hapa anasema.
Jamii lazima ifuate maamrisho ya dini na pia tuende katika maadili mema. Watoto na wazazi wakae vizuri katika malezi ya watoto wao kiujumla, kwa sababu tusipokaa vizuri katika jamii ni kwamba matatizo haya kwamba yatajitokeza zaidi.
Nikiripoti kutoka Misufini, wilaya Mjini, kwa habari za Mawio, ni mimi Takdir Ali.